Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania, kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, nafikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Ukifa maskini, ukifa maskini mchague mwenyewe, na tuteseke na maradhi ima shida ya aina yoyote. Tusome ndugu zangu ili tujue, tuepuke sana dawa za kununua madukani, kwani si salama kabisa sana kwenye matibabu na tiba na majibu. Inshallah. Sikose kupata pete zangu, sikose kupata viumbe. Wanakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti ya aina yoyote. Elimu ya tiba ni ngumu sana, ngumu sana. Elimu ya tiba ni ngumu kweli. Sio unaambiwa chukua hichi fanya tu hivi tayari, hapana. Tiba haipo hivyo. Pima vipimo sahihi, utibu maradhi sahihi. Ukitaka kutibu kifafa, ukiwa na mtu ana ugonjwa wa kifafa cha aina yoyote, ili umtibie, fungua password za hicho kifafa. Kila kifafa kina password, kwa sababu hilo ni pepo la kifafa. Fungua password za hicho kifafa, la hilo pepo. Ukishapima utajua, unafungua. Ukishafungua, chukua dawa hizi, kata ngozi ya simba kidogo, ngozi ya simba, ama ukipata manyoya ya simba, kati ya ngozi au manyoya yote sawa. Kisha chukua mizizi ya mti iliyong'olewa na upepo. Yani kuna ile miti unakuta inang'olewa na upepo, mizizi yake inakuta iko juu. Chukua kwa manuizi. Chukua athari za mgonjwa. Chukua athari za mgonjwa, funga pamoja kwenye ngozi ya kinyonga. Ngozi ambayo utakayofungia hiyo hirizi yako ni ngozi ya kinyonga. Utashona vizuri hiyo hirizi ndogo. Ukishamfungua mgonjwa wako, utakwenda naye chooni, hirizi yako umeshaishona. Ukishafika chooni utamwambia akae kwenye tundu la choo, anye ajisaidie pale kinyesi. Baada ya hapo ile hirizi paka yale mavi kidogo. Baada ya hapo ianike juani kauke vizuri sana. Mpe avae hapo hapo. Yani mpe avae hapo hapo kwenye tundu la choo. Bimaana unaweza akavaa halafu kisha ukaianika, ila aivalie pale pale akiwa tundu la choo. Baada ya hapo sasa utaianika, ikikauka sasa ndani ya siku mbili anavaa, halitarudi tena hilo pepo na atapona moja kwa moja. Hii ni njia ni mujarabu sana sana. Ukitaka nikuagizie ambayo ipo tayari inshallah, na kuagizia popote. Ni hirizi ambayo tayari nimeshazitengeneza, zipo inshallah. Tengeneza hivyo uone maajabu ya hirizi hiyo kwenye kutoa kutibu kifafa. Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania.